Septemba 14 mwaka 1961, wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, familia ya Aikaeli Mbowe ilipata mtoto wa tisa. Wakajiuliza tumpe jina gani? Bahati nzuri, ilipofika Disemba 9 mwaka huo, Tanganyika ikapata uhuru wake, na siku hiyo pia ulifanyika ubatizo wa mtoto huyo, ndiposa wakampa jina Freeman, yaani mtu huru. Mzee Aikaeli Mbowe alikuwa ni mfanyabiashara na mkulima maarufu Tanzania, aliyekuwa na ukaribu sana na Mwalimu Nyerere kipindi cha harakati za kutafuta uhuru, na hata baadaye, kutokana na ukaribu wao, Mwalimu Nyerere alimsaidia Freeman kuingiza gari nchini, gari lake la kwanza.
Ni kweli katika miaka ya 70 kulikuwa kuingiza gari nchini, miaka ya 80 kuingiza gari nchini ilikuwa ni kazi kubwa kidogo. Na ilikuwa unahitajika kupata kibali cha State Motor Corporation ili kuweza kuingiza gari. Sasa mimi wakati ule naanza kufanya biashara zangu, gari yangu ya kwanza mimi kuingiza nchini ilikuwa BMW 528i. Na wakati najaribu kuingiza gari yangu ya kwanza nikakwama kibali. Basi baba kwa sababu alikuwa na ukaribu na mwalimu akamfuata mwalimu akamwambia mwanangu anataka kuingiza gari. Mwalimu akasema mpeni Mbowe kibali.
Freeman Mbowe alisoma shule ya msingi Lambo mkoani Kilimanjaro na kuhitimu mwaka 1975. Kisha akaenda shule ya sekondari Kolila mwaka 1976 na baadaye akahamia shule ya sekondari Kibaha mkoani Pwani. Wakati wa vita ya Kagera, Freeman ndio alijiunga na kidato cha tano Ihungo Sekondari huko Bukoba, na Freeman mwenyewe alikuwa ni mmoja wa wanafunzi walioenda Bunazi kuwapokea wanajeshi waliotoka vitani. Ikumbukwe kuwa mwaka 1974 lilifanyika azimio la Musoma lililoweka mkazo kuwa kabla ya kwenda chuo kikuu ni lazima ukafanye kazi kwanza kwa miaka isiyopungua miwili. Hivyo fomu zilipokuja shuleni, Freeman akachagua kufanya kazi Benki Kuu, na hatimaye ilipofika Aprili mwaka 1982 akapata ajira Benki Kuu ya Tanzania kama afisa wa Benki Kuu akiwa chini ya Bob Makani. Wakati anafanya kazi BOT, muda wa mapumziko ya chakula cha mchana, lunch break, alikuwa anakimbia kwenda ofisi za baba yake kumsaidia kazi. Na ilipofika mwaka 1985 akaenda kwa Bob Makani, wakati huo akiwa ni naibu gavana, akamwomba kibali cha kwenda likizo bila malipo ili akasome pamoja na kusimamia biashara zake.
Akaniambia sitaki kuangalia, unaona ule mlango? Nikamwambia nauona. Akaniambia nitakaponyanyuka kichwa changu nisikuone ofisini kwangu.
Na hiyo ndiyo siku aliyoondoka BOT na hakurudi tena. Mwaka huo huo aliungana na rafiki yake na wakaanzisha kampuni yao ya FM Exports iliyojihusisha na uvuvi na uuzaji wa samaki kwenda nje ya nchi. Katika utawala wake, rais wa awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi aliweka uhuru wa kufanya biashara nchini. Watu wakafurahia, lakini wakaona bado kuna vitu haviko sawa. Ndiposa likatokea vuguvugu la kudai uhuru zaidi wa kisiasa wa vyama vingi. Katika vuguvugu hilo, wasomi, wastaafu, waliofanya kazi serikalini na wafanyabiashara akiwemo Mbowe walikutana na kuamua kuachana na siasa za ujamaa. Ndipo mwaka 1992 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilianzishwa na kikaja kupata usajili wake wa kudumu mwaka 1993. Freeman Mbowe aliongoza kurugenzi ya vijana ya Chadema chini ya uwenyekiti wa Edwin Mtei aliyeongoza chama hicho hadi mwaka 1998. Mwaka 1995 kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza wa demokrasia, Mbowe aligombea ubunge wa jimbo la Hai akashindwa, lakini hakukata tamaa, akarejea tena mwaka 2000 na akashinda kwa kishindo. Ilipofika mwaka 2004, Freeman Mbowe alipendekezwa kuwa mwenyekiti wa Chadema, akakubali na kumpokea Bob Makani ambaye aliongoza chama hicho kuanzia mwaka 1999. Uchaguzi wa uraisi na ubunge ulifanyika mwaka 2005. Mbowe akawa ni mgombea urais.
Baadhi ya viongozi wa chama, nakumbuka kiongozwa na Akwilombe, Halima Mdee, wakanifuata kule, wakaniambia bwana mwenyekiti, labda ugombee, yani wewe lazima ugombee urais, kama ugombee urais yeye tunaondoka Chadema.
Akagombea, hakushinda.
Mwaka 2006 alielekea nchini Uingereza kwa masomo zaidi, na wakati huo huo akaongoza mageuzi makubwa ya chama, ikiwa ni pamoja na kutafuta watu ambao wanaweza kujiunga na Chadema na kusaidia chama kiende mbele. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 aligombea ubunge jimbo la Hai na akashinda. Mwaka 2019 wanachama wa Chadema waliona bado Mbowe anahitajika kuwaongoza kama mwenyekiti, wakamchagua tena. Katika harakati zake za kisiasa, Freeman Mbowe mwenyewe hueleza kuwa amepoteza mali nyingi sana, ikiwemo klabu maarufu jijini Dar es Salaam, Club Bilcanas, akifafanua kuwa mwaka 1995 na 96 aliingia ubia na shirika la nyumba la taifa, Mbowe akiwa na asilimia 75 na serikali asilimia 25 katika mkataba wa miaka 99, lakini baadaye mambo yakabadilika. Freeman Mbowe anasema amekipigania chama hicho cha upinzani kwa jasho, huku akijitolea mali zake kwa ajili ya uhai wa chama.
Mimi katika uwenyekiti wangu wa chama sikuwahi kuona chama kama mali yangu. Pili, sijawahi kulipwa mshahara na chama hiki. Tatu, sijawahi kulipwa posho na chama hiki. Chama hiki hakinigharamii, mimi huwa nakisaidia kugharamia chama pale na ambako na uwezo wangu.
Huyo ndiye Freeman Mbowe ambaye amekuwa akipendekezwa na wanachama wa Chadema kuwa mwenyekiti wao na amefanikiwa kuwaongoza kwa miaka zaidi ya 20. Kitu ambacho Freeman Mbowe anasema kilimvunja moyo ni kundi la wanachama wa Chadema mashuhuri kuhamia chama tawala. Lakini pamoja na wimbi hilo la kuunga mkono juhudi lililoanza kushika kasi mwaka 2017, Freeman Aikaeli Mbowe ana imani kuwa safari walioianzisha ipo siku watafika. Lenye mwanzo halikosi mwisho. Katika uchaguzi uliofanyika Januari 21 na 22 mwaka 2025, historia mpya imeandikwa. Wajumbe wa mkutano mkuu wamemchagua Tundu Antipas Lissu kuwa mwenyekiti mpya wa Chadema. Na uamuzi huo wa wajumbe unahitimisha safari ya miaka 21 ya uwenyekiti wa Mbowe aliyepokea wadhifa huo kutoka kwa Bob Makani tangu mwaka 2003.
Katika safari yako ya kisiasa hii ndefu hii, nini gharama ya kuwa kwenye upinzani na ya kuwa kiongozi wa chama cha upinzani katika Tanzania kwa uzoefu wako?
Gharama ni kubwa kweli kweli kuliko hata watu wengi wanavyoweza kufikiria. Kwanza, gharama si tu kwenye upande wa fedha, hata kwenye upande wa quality ya maisha yako. Watoto wangu usionane nao, mke wangu usionane naye, tunapishana sometimes airport, yeah. Na wengine wenye ambao wako light hearted ananiambia, "Baba, why do you have to be in politics?" Naambia, "No, this is a call." Huu ni wito, ni wito ambao passion yangu iko pale.